Sasa wameenda pale ati wameenda kutafuta njama ya kutumia vijana hawana ajira, kulete fujo, kulete maafa katika taifa letu la Kenya, wakitumia pesa ambazo waliiba kutoka taifa letu la Kenya.
Swali ambalo ninauliza, yale ambayo Mheshimiwa Rais ananena pale ni ya kufurahisha umati ama ni ya kweli? Swali ambayo mimi najiuliza kama ni ukweli ya kwamba Uhuru Kenyatta yuko hapa Kenya, hajahama. Raila Amolo Odinga yumo ndani ya serikali ya William Ruto. Kama waliiba pesa, kwa nini wasikamatwe na serikali ya William Ruto kisha warudishe hela walioiba? Pili, kama Raila Amolo Odinga na Uhuru Kenyatta walikuwa wanatumia vijana wana wenye ajira pamoja na zile fedha walioiba, kwa nini hawajaifunguliwa Uhuru Kenyatta mashtaka na Raila Amolo Odinga pia mashtaka kwa njama ya vurugu ya kuvuruga amani ndani ya taifa letu ya Kenya? Swali la tatu, ukosefu ya ajira sio makosa ya Uhuru Kenyatta. Ukosefu ya ajira sio makosa ya Raila Odinga. Ukosefu ya ajira ni kwa ajili mpangilio na manifesto ya Mheshimiwa Rais William Samoei Arap Ruto. Yale manifesto yake aliyoweka kipaumbele kwa ajili shughuli ya kujenga ujenzi ya taifa, sio makosa ya aliyekuwa rais na sio makosa ya kiongozi wa upinzani Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Mheshimiwa Rais anafaa kuelewa vyema ya kwamba tangu hachaguliwe kama rais wa tano wa Jamhuri wa Kenya, Wakenya wengi wamekosa ajira kwa sababu hakuna kandarasi yoyote ya ujenzi ya barabara ambayo inaendeleshwa na serikali lake. Haipo, haionekani mahali popote. Lakini fedha za miundo misingi tumeweka katika kwenye bajeti lake, bajeti ya serikali lake ya 2023, lakini haina barabara moja ambayo ujenzi inaendelea, kisha wale vijana wapate nafasi kule. Jinsi serikali lao na Uhuru Kenyatta watu walikuwa wanajenga Outer Ring Road, watu walikuwa wanajenga Mombasa Road, watu walikuwa wanajenga North Eastern Bypass, watu walikuwa wanajenga Dongo Kundu, watu walikuwa wanajenga Ahero Interchange, watu walikuwa wanajenga Kericho Kisumu Road, watu walikuwa wanajenga Mau Mau Road, watu walikuwa wanajenga. Swali ambayo ningependa kuuliza Mheshimiwa Rais, anafaa kuelewa vyema la kwamba tatizo ama ukosefu ya ajira ndani ya taifa letu ya Kenya, yeye kama William Ruto amechangia pakubwa kukosa ajira, wala si Raila Odinga wala si Uhuru Kenyatta. Wote wamefanya shughuli ya kukosa ili vijana wakose ajira. Ingekuwa bora jinsi Mheshimiwa Rais alikuwa anasema ya kwamba hako na mpango kabambe ya kutafutia Wakenya ajira kule barani Europa, ya kwamba hatujaona Wakenya ambao wamepelekwa kazi kule barani Europa kwa ajili ya shughuli rasmi ambayo serikali ya kwamba wamepanga shughuli zake rasmi kutafutia Wakenya ajira, jinsi Mheshimiwa Rais alikuwa ananena ya kwamba alipata nafasi ya ajira ya zaidi 300,000 kule Ujerumani. Hatujawahi sikia tena nafasi kama hiyo pia ikitangazwa kwamba sasa imewadia ama wakati imefika, sasa tunawapeleka vijana wetu kwenda kufanya kazi kule Ujerumani. Mkenya mwenzangu, wakati Mheshimiwa Rais anadai ya kwamba Raila Odinga na Uhuru Kenyatta wanataka kumwaga damu ndani ya taifa letu kuleta maafa, yeye kama kiongozi wa taifa la Kenya Ni jukumu gani aliyechukua kama kiongozi ili damu hilo isimwagwe? Tumeona ya kwamba Raila Amolo Odinga na Uhuru Kenyatta wamemshutumu sana Mheshimiwa William Ruto kutumia nguvu kupita kiasi, ya kwamba ametumia mamlaka yake visivyo kuagiza walinda usalama kutumia nguvu kupita kiasi. Swala ambalo nauliza kwa Mheshimiwa Rais, Gen Z walifanya maandamano na wengi wao wamepoteza maisha yao kwingi sana, maandamano yenye haina vurugu yoyote. Kwa nini wengi wao wamepotea hadi wa leo? Hiyo ni swala ambalo Mheshimiwa Rais ndiye anapasa kunijibu kama Mkenya mpiga kura, Mkenya mliposhuru, Mkenya yenye Kenya ni nchi lao ama nchi yao. Mheshimiwa Rais hayuko tayari kuleta suluhu ya ukosefu ya ajira, lakini Mheshimiwa Rais yuko tayari kuleta malumbano kati ya vijana na serikali lake pamoja na wanasiasa wenye hawamuungi serikali lake na serikali lake. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri wa Tano anafaa kujua ya kwamba kulingana yale ahadi aliahidi wa Kenya wakati wa uchaguzi, hakuna hata moja Mheshimiwa Rais ametekeleza, ijapokuwa amekeuka zote yale aliyoahidi wa Kenya. Zote Mheshimiwa Rais amekeuka, anafanya tofauti jinsi alituahidi kama wapiga kura wa taifa la Kenya, kwamba rais anafanywa matakwa yake, hafanyi matakwa ya wenye Kenya kama waliposhuru. Niko na mambo matatu ambayo rais nataka aelewe vyema ya kwamba amekeuka yale ahadi aliyetuahidi wakati wa uchaguzi, ya kwamba Dr. William Ruto, rais wa tano wa Jamhuri wa Kenya, alituahidi ya kwamba akiwa kule Namanga, boda ya Kenya na Tanzania, kule Kajiado County, akisema ya kwamba hakuna siku wala sekunde ya kwamba serikali lake itatumia nguvu kupita kiasi kuteka wananchi nyara kisha wadhulumike bila kufuata sheria. Lakini yale rais alikuwa amesema yote ametekeleza kinyume, ya kwamba tumeona utekaji nyara ndani ya serikali ya Rais William Ruto, ya kwamba wakati ule rais alikuwa anashutumu serikali lao na Uhuru Kenyatta ya kwamba walikuwa na njama ama kuna wale ambao walikuwa wanateka wananchi nyara pamoja na wanasiasa bila kufuata utaratibu la katiba letu la taifa. Swali la pili kwa Mheshimiwa Rais ambaye anafaa kumjulisha yale ahadi aliyotuahidi. Mheshimiwa Rais alituahidi tena akiwa kule Namanga, boda ya Kenya na Tanzania, Kajiado County, akidai hakuna siku ataongeza ushuru, kwamba alikuwa na rai wana Namanga, wana Kajiado ya kwamba munisaidie tutengeneze serikali letu, la kwamba serikali hii sitakubali kuongeza ushuru, lakini mimi nitapunguza kwa sababu wale walio kule juu hawaelewi masuala ya kuongeza ushuru kwa Mkenya, kwamba Mkenya wamechoka kubebeswa mzigo mkubwa ya ulipaji ushuru, lakini hawaoni faida, kwamba mimi mkinichagua nitapunguza ulipaji ushuru ya gharama ya juu. Mheshimiwa Rais alipochaguliwa akasahau kabisa ya kwamba yale ahadi aliyotuahidi kule Namanga ya kwamba ameongeza ushuru kutoka kwenye 8% ambayo serikali lao na Uhuru Kenyatta ilikuwa ameweka, akapeleka kwenye 16%. Inamaanisha alipiga mara mbili kisha ikafika 16% ya ulipaji ushuru. Inamaanisha rais amesahau yale ambayo alikuwa anatuahidi. Swali langu la tatu, Mheshimiwa Rais alipokuwa anatafuta kura ama wakati wa BBI kule Bomas, Rais William Ruto Doctor alisema ya kwamba hatakubali Kupigia majaji simu ama kugandamiza idara ya mahakama, ya kwamba mahakama lazima isimame huru bila kusurutishwa na serikali. Tumeona jibishano kati ya Mheshimiwa Rais na jaji mkuu pamoja na wajaji wengine wakidai ya kwamba Mheshimiwa Rais anajaribu kuwalazimisha na matakwa yake kwa masuala ya housing levy taxation yenye hatujui ushuru hii pesa ambayo tunakatwa hatujui inaingia katika kwenye benki la nani na nani huwa ameweka tathmini ya kufanya hesabu ama ukaguzi ya hizo hela, kisha hatujui hizo nyumba ambazo tunajengewa wapi na ni nani yumo na zile cheti ya milikiaji ya hiyo shamba. Lugha nyingine ni title deed. Unalipa ushuru ya affordable housing na hujui hiyo nyumba yuko wapi. Tuliona rais akisema waziwazi ya kwamba hatakubali jaji yoyote kukataa yale pendekezo lake kama rais, masuala ya kukata watu ushuru kwa kimambafu, kisha kutumia kujenga affordable housing. Mheshimiwa Rais, hizo ndio swali langu kwako, ya kwamba kuna wale waliokuwa na msemo, sijui ni wahenga, walisema ya kwamba nyani huwa haoni kundule, lakini nyani huwa anaona ya mwenzie. Mheshimiwa Rais, ingekuwa bora urudi ukae chini, huangalie zile kanda zote uliokuwa unatumia ama zile kanda zako wakati wa uchaguzi, hupitie moja baada nyingine, huangalie yale ahadi uliyoahidi wa Kenya wakati ulikuwa juu ya magari, ukisema ya kwamba mimi William Ruto, mtoto ya maskini aliyeuza kuku, alienda shule bila viatu, ya kwamba mimi nitasomesha mtoto ya maskini bila shida lolote. Leo hii Mheshimiwa Rais, watoto wetu, wa ndugu zetu hawawezi kupata ufadhili ya elimu ndani ya serikali lako, kwa sababu serikali lako wametunyima ufadhili ya elimu. Ingekuwa bora uketi chini Mheshimiwa Rais peke yako katika kwenye chumba chako maalum, upitie zile kanda zako zote wakati wa kampeni. Utajua ya kwamba Mheshimiwa Rais umebadilika pakubwa kutupora. Umebadilika Mheshimiwa Rais tangu uingie kwenye ofisi. Mheshimiwa Rais umebadilika pakubwa. Huyu si wewe uliokuwa umetuahidi wakati wa uchaguzi. Mheshimiwa Rais, Wakenya waliokurauka kupigia wewe kura, leo hii ukiletwa mbele zao kwamba watachagua mwingine, watakuruka. Ya kwamba Mheshimiwa Rais, tangu uchaguliwe umebadilika. Wakenya waliorauka asubuhi kukupigia kura, leo hii ukiletwa mbele zao watakukana jinsi Petro aliyemkana Yesu Mesia. Ingekuwa bora Mheshimiwa Rais utathmini utendaji kazi yako, serikali lako na serikali iliyopita ambayo serikali lenu na Uhuru Kenyatta, huangalie ni wapi uliotaresa kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, mchanganuzi wa kisiasa, kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi ya wanyonge, spika la bunge la mwananchi Kenya mzima, macho mtukufu gavana wa Kisii Simba Arati. Nipe support ya kusubscribe, like video, comment kwenye comment section. Asanteni sana, alamsiki.